Of course nilikuona pia katika content zako umemwingiza Bite ndani. Ni idea yake au ni wewe ulitaka ingie?
Ndani mimi mwenyewe tu nilitaka huwa nikiona nahitaji kutumia sauti ya mwanamke na idea imekuja nyumbani, kwa hiyo nacheza tu na wife pale.
Unafikiri ni kwa sababu ana kipaji au ni kwa sababu
Hana kipaji chochote.
ni mtu ambaye
Mimi ndo namwambia yeye afanye nini, kwa hiyo yeye ana mambo yake tu mengine, ni vile tu yani naonaga kabisa hapa wife anaweza akatumika kuliko nikahangaika kuongea kama mdada wakati mdada yupo. Kwa wife kaa upande huu, nashukuru Mungu naye anaweza kukechi na yani akablend haraka na ninachomwambia.
Kwenye Valentine show ya leo tutarajie kitu gani kutoka kwako?
Kwa kweli cha kutarajia sasa ndo kama hivyo tunavyosema kwamba sisi tunakuwa tuko mioyo yetu na nia yetu ni kuona watu wanafurahi. Kwa hiyo hata wewe tarajia hivyo hivyo kufurahi. Kwa hiyo ikitokea hujafurahi itakuwa ni bahati mbaya. Hapa leo wewe mood yako maana watu wanapitia mambo mengi.
Of course, yeah.
Kumfurahisha mtu ambaye wamepishana na mwenza wake inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo mood ya leo, yani show ya leo itategemeana na watu wako kwenye hali gani. Waliokuwa na wapenzi watacheka sana. Uliyekuja mwenyewe utaangalia sana wanaocheka. Kwa hiyo yani hicho kitu kinaweza kutokea. Yeah.
Bana noma. Siku kama leo Valentine ni special day. Na wewe pia ni mtu ambaye tayari umeshaoa na nini.
Yeah.
Unaweza kutoa ushauri wowote kwa kimahusiano kwa mtu ambaye anakutazama au kwa shabiki yako yoyote?
Wakati utakapokuwa sahihi, kama unaweza kuoa, oa. Yani hii ni mimi nawaambiaga, yani kuzaa, kuwa, yani ni kulipa deni. Yani kama wewe ulizaliwa na wewe inabidi uzae. Yani na wewe kama ulilewa na wewe inabidi ulee. Kwa hiyo unajichelewesha tu, ila hiyo ni njia na tunamwombaga Mungu kwamba kila mtu apite hizo sherehe tatu ambazo ziko duniani: uzaliwe, uoe, uje ufe. Kwa hiyo kama utazaliwa alafu utakuja kufa, ina maana hii sherehe ya kuoa unaweza kuwa umeiruka. Tuombei sana hiki kitu, tunatamani kila mtu apite hapo. Kwa hiyo ukiona wakati sahihi umefika, bila kusukumwa wala bila kuangalia rafiki zako, wewe kama na mtu unamuona yuko sawa, oaneni.
Bana, cha mwisho Eliud, kuoa ni baraka au inaweza kuwa ni mzigo?
Sasa tategemea wewe ulioa, wakati unaoa ulikuwa unaoneje? Yani ulioa kwamba ni baraka au ulikuwa unaoa kutimiza tu wajibu kwamba upite stage zote? Lakini mimi ninavyojua, kwa kuwa ni kitu ambacho ni cha kibiblia kabisa, kuoa ni Mungu mwenyewe ametaka, lazima hilo jambo lina baraka, na wanasema apataye mke apata kitu chema. Kwa hiyo kama kitu chema hakiwezi kuwa tena hasara. Kwa hiyo ni baraka. Shida ni pale ambapo sasa shetani akakuwahi akamcheza wife au akamcheza mme wako mkaenda hivi. Lakini kila ndoa, kila mtu anayeoa hawazagi kwamba kuna siku inaweza ikatani kama mbaya. Kwa hiyo hata mimi siku nyingine kujua kwamba kuna siku sijui itakuwa mbaya, so najua ni baraka tu za Mungu.
Bana.